Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Wema Sepetu pamoja na WOLPER Stylish. Wolper bana, kama fahamu jana juzi aliweza kuchumbiwa na mpenzi wake, kuvishwa pete ya uchumba, manake amechumbiwa. Kwa kinachofuata huwa tunasema kwamba kinachofuata hapo huwa ni ndoa. Tunasema kwa sisi tunaendelea kumwombea kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki mpaka ifikie hatua kwamba Jacqueline, unakubali kuolewa na Richard Mitindo? Nasema ndio nakubali, katika shida, tabu na raha, utamu na furaha, majonzi na masikitiko. Anasema ndio nakubali. Unajua zile, hiyo ndo siku ambayo anasema kwamba yeye Wolper anasema kwamba siku hiyo ikifika ndo siku ambayo nitalia sana, ni siku ambayo nitalia wiki nzima, atajifungia ndani ninalia tu kwa furaha, kwa sababu anakuambia kwanza, huyu ni mwanaume ambaye anampenda sana. Katika wanaume wote duniani huyo ndo anampenda sana, japokuwa ameshakuwa na mahusiano tofauti tofauti, ashakuwa na wanaume tofauti tofauti. Inafikiaga point unakuja kumpenda mtu ambaye yani wewe mwenyewe kutegemea kama unakuja kumpenda, unajua zile ni sawa tu na mwanadada Whozu, sorry, mpenzi wa Whozu ambaye ni Tunda, anasema kwamba amekutana na watu tofauti tofauti, lakini ndo hivyo Whozu kumbadilisha kwa namna moja au nyingine, kumtoa kwenye yale maisha aliyokuwa anaishi mpaka sasa hivi Tunda ni mtu mwingine, mpaka kashapata mtoto, kajifungua, yuko salama na mpenzi wake Whozu. Kwa hiyo unaona watu wanaendaga wanabadilika. Huenda Tunda sasa hivi kashafikia hatua kusema kwamba Whozu ndo mwanamume ambaye ndo ananiwezea, ndo ananipenda kuliko mwanaume yeyote, na mimi pia nampenda. Na Jackie anasema hivyo, Jacqueline Wolper anasema kwamba ninampenda sana, ataendelea kumpenda maisha yake yote. Umeona zile. Sasa Wema Sepetu tunafahamu hawa watu ni marafiki. Nakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi Mama P ambaye ni Wolper amejifungua mtoto, Wema Sepetu aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akimpongeza na akalia akasema kwamba umeniacha peke yangu, vitu kama vile unajua zile, umeniacha peke yangu mimi kwenye hili kundi ambalo tulikuwa tunatukana wote kwamba nyie hamzai si ni nini, lakini leo hii mwenzake kafanikisha kupata mtoto na akavishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo Wema Sepetu amekuja kuandika tena ujumbe mwingine kwenda kwa Wolper akisema kwamba haamini kinachotokea katika maisha, anaona kama vile surprise fulani hivi zinazidi kutokea. Na mwaka huu kiukweli, madada wengi sana, wasanii wengi sana wameweza kujifungua, wengi sana kiukweli, wengi ambao hata walikuwa tukitegemea kina Tunda, kina Wolper, kina Amber Lulu, yaani unajua ni wengi sana ambao walikuwa kwamba huyu sidhani kama ni wa kuzaa leo, huyu bado anakula ujana. Lakini mwaka huu mambo yamekuwepo, mabadiliko yamekuwepo sana kwa spidi kubwa. Wa mastaa wa kibongo wameshaona fahari asili kuwa na watoto ni sifa, ni sifa fulani hivi unakuwa uko, yani inakuongezea title fulani kwamba hivi ni mzuri lakini pia ana mtoto. Hiyo ndio sifa ya piskali. Piskali lazima uwe na mtoto na uwe na pesa zako, alafu bado maintain uzuri wako uko pale pale. Wema bana amekuja kuandika kwenye Insta story kule, amekuja kuposti, amekuja kuandika maneno haya ambayo anasema kwamba kwanza ameweza kusema kwamba what a story love, kwamba what a love story, kwamba aina gani ya story ya mapenzi kama hii jamani. Kuna muda huwa nawaangalia sana nikikumbuka mlipotoka, yani kama masiara hivi. Leo hii amefikia hatua ya kuvishana pete. Hongereni sana kiukweli. What a love story. Kuna muda huwa nawaangalia nikikumbuka mlipotoka, yani ni kama masiara hivi. Congratulations to you both, Rich Mitindo and WOLPER Stylish. Mungu awabariki na waongezee kila kitu mpaka mfikie hatua ya kufunga ndoa. Wema Sepetu ujumbe wake anaandika kwenda kwa WOLPER Stylish kwamba yeye anawafahamu, amewafuatia toka zamani, huenda ndio maana kwamba hivi akiangalia walivyoanza kama masiara hivi mpaka leo hii wamefikia hatua, anashangaa kabisa, hakutegemea kama huenda Wema Sepetu, sorry, huenda Wolper angekuja kuolewa na Rich Mitindo. Hakutegemea hicho kitu, lakini ndio hivyo imeshakuwa. Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unakwambia unapanga hivi, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga hivi. Unapanga mimi nitakuja niishi na mtu fulani, lakini tofauti kabisa kuja kukutana na mtu mwingine ambaye hata kufikiria kama unakuja kukutana naye, unakuja kuishi naye katika maisha. Mara nyingi wale ambao tunapanga kwamba mimi nitakuja niishi na huyu, unajua siku yako ya mahusiano ukaona kabisa mimi huyu hapa tunaendana, anampenda, lakini mkaja mkaachana with no reason, kila mtu akachukua time yake, alafu mwisho wa siku ukiingia kwenye mahusiano na mtu mwingine hata ambaye hukuwahi kumfikiria kabisa, huwa inawezekana. Kwa hiyo Wema Sepetu anashangaa sana kumwona rafiki yake, na wanasema what a love story. Yani jamani, mbona kama vile nashangaa, yani kama vile masiara fulani hivi, lakini ndio hivyo imeshakuwa.
Wanapendana, tunaona kabisa hatua zinapigwa, movement zinaonekana kabisa toka alipotoka mpaka sasa hivi alipofikia. Ni hatua kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kawapambania, wameweza kutimiza ndoto zao za kuwa mke na mme, kuwa wapenzi, jambo la heri kiukweli. Wema Sepetu, na wewe mimi naamini kabisa ipo siku yako. Wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wema Sepetu ana vitu ambavyo vinamsumbua sana, analia, anatamani kuwa na mwanaume, anatamani pia kupata mtoto, kwa sababu akiangalia si mastaa wote almost marafiki zake wote, tukianza kumchukulia Wema Sepetu sasa hivi ana Wema Sepetu kwani alikuwa rafiki yake na Elizabeth Michael, Lulu sasa hivi ana mtoto, Wolper pia ana mtoto, akina Mbalulu, kina Gigi wana watoto sasa hivi, yani wote most akina Hamisa wana watoto, akina Esma, yani unajua zile mastaa sasa hivi most wana watoto. Kwa hiyo Wema Sepetu anajihisi kama vile kabaki peke yake, lakini nasema kwamba Wema Sepetu, usijisikie mpweke, usijisikie vibaya. Mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, na wale wote ambao wanasema kwamba Wema Sepetu aweza kazaa, atazaa na watu watashangaa, kwa sababu ni issue ya muda tu, ni swala la muda. Mwenyezi Mungu ndo huwa anaamua kwamba wewe utakaa muda fulani hivi, watu watakuongea hivi, lakini mwisho wa siku utakuja tukupatie hiki. Unajua hata mke wa Isiaka ambaye ni Sabla amekaa kwenye ndoa, imagine amekaa kwenye ndoa miaka 11 ndio anakuja kupata mtoto. Mpaka mwanaume amefikia point ya kusema kwamba acha nioe mwanamke mwingine ambao ni Queen Darleen, akawa ameoa, amekaa tu kwa muda mfupi wa Queen Darleen, akambebea mimba, kamzalia, kabeba mimba huku anazaa, ajifungua, lakini pia huku naye akabeba mimba. Kwa hiyo ni hivyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huenda Sabla akawa ameshakata tamaa kabisa, asema kwamba mimi sio wa kuzaa kwa sababu nasumbuka sana, miaka 11 kwenye ndoa lakini hamna. Kwa ndio hivyo, mimi naamini kabisa Wema Sepetu na wewe wakati wako utafika. Huo ulikuwa ni ujumbe mfupi kwenda kwa Wolper ambao umeandikwa na Wema Sepetu na akisema kwamba haamini kwamba hii ni story gani ya mapenzi jamani, haamini kinachotokea, akikumbuka walipoanzia na sasa hivi leo hii wamefikia hatua ya kufunga ya kuvishana pete ya uchumba. Kwa maana yake ni kitu kikubwa sana, na haamini hiyo story kama hakutegemea kama one day watakuja wafikie hii hatua. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako, sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, unaweza kufanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Lakini usisahau kutani on notification, unagusa ile maandishi yandikwa subscribe mbele mekundu, baadaye itatokea alama ya kengele, unaigusa pia mara moja. Ukishagusa alama ile ya kengele, utakuwa unajihakikishia unapata taarifa zote kila tunapokupostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.